Furaha iliyoje kuungana na wewe kutokea Dar es Salaam Pentecostal Church. Dar es Salaam Pentecostal Church ni kanisa ambalo lipo barabara ya Kinondoni karibu na soko la TX au karibu na kituo kipya cha mafuta kinaitwa Phantom. Siku ya leo kuna ujumbe mzuri ambao mchungaji kiongozi wa mahali hapa, Mchungaji Abel Thomas Majaliwa, atashare na wewe. Ujumbe huu unatokana na ibada ambayo ilifanyika tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2021 hapa hapa DPC. Tunakukaribisha sana uweze kubarikiwa na ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Karibu unapoendelea kujumuika nasi. Amen.
Sasa twende kwenye neno la Bwana. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 90 mstari wa kwanza hadi wa 17. Kichwa cha ujumbe kinasema ishi kwa hekima. Ishi kwa hekima. Ishi kwa hekima. Huo ndio ujumbe wetu, uishi kwa hekima. Tuombe. Bwana, tunakushukuru katika mchana wa leo. Asante kwa neno lako. Tunaomba utujaze Roho Mtakatifu tuweze kuelewa yale ambayo umeyasema na unayasema nasi katika neno hili, Mfalme wa amani, kwa saa kama hii. Ututie mafuta e Bwana, na mtumishi wako pia ukamjalie kunena maneno haya kwa usahihi, kwa uhakika, kwa ujasiri, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, karibu tubariki kwa neno lako, ukatutie moyo, ukatuponye na kutusimamisha kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Amen. Ishi kwa hekima ndio ujumbe wetu. Kitabu hiki kiliandikwa na, au Zaburi hii iliandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Musa. Na katika Zaburi hizi zote Musa tunaona Zaburi yake hii moja. Na kama zipo zingine basi ni kwa namna ambayo hatujaelewa vizuri, lakini hii Zaburi iko wazi kwamba imeandikwa na mtumishi wa Mungu anayeitwa Musa. Musa anashirikisha uzoefu wake wa maisha na mahusiano yake na Mungu, na ndiyo anaandika Zaburi hii kuhusu maisha yetu hapa duniani. Unajua, tunapoishi hapa duniani mara nyingi tunafikiria kwamba tupo kukaa siku zote. Na mara nyingi huwa hatuangalii maisha yetu kwamba siku fulani yamefika mwisho. Hatupendi kuona hiyo wala kuzungumzia hiyo. Tunapenda kuona, na ndivyo tunavyokaa, tunaona maisha yetu kama hayana mwisho. Na kama tukisikia habari za kufa, amekufa fulani, wamekufa. Lakini hatutaki kusogeza yale kwetu sisi na kuona ule uhalisia wa maisha. Kwa hiyo tunaishi kana kwamba sisi tupo siku zote. We are here to stay. Tunafikiria wakati mwingine kwamba tuna muda wote. Muda wote upo tu, nitafanya, nitakuja nifikirie juu ya hayo mambo. Yani we think we have all the time. All the time is with us. Tunafikiria tunao muda wakati wote. No muda. Hatuplani, hatupangi, hatufanyi nini, muda upo tu. Kumbe kuna mambo mengine yanatakiwa tufanye kwa sababu muda tulio nao unakwenda kasi sana kuliko tunavyofikiria. Muda unakwenda kwa kasi. Na ukitaka kujua muda unakwenda kwa kasi, angalia zile saa zenye vimishale tik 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 tik. Uchukue muda tuwe kazi yako kuchunga hiyo tik tik tik, kila kiti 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 inasogeza muda mbele, na ndio unaona jua linapanda linaenda. Baada ya muda unashangaa limeshuka. Ilikuwa asubuhi unasikia jua, baadaye inakuwa jioni, baadaye giza linaingia. Kwa hiyo muda hauko na sisi, muda unakwenda kiti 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 kwa kasi na kwa haraka sana. Tunafikiria wakati mwingine, tunajaribu kufikiria kwamba tunaweza kufanya chochote ambacho kinakuja mbele yetu, basi tunafanya na sisi Bila hata wakati mwingine kufikiria kwa usahihi kwa nini ninafanya ninalolifanya. Huh? We tend to do whatever comes our way. Tunafanya tu kwa sababu wengine wote wanafanya na wewe unaanza kufanya. Yaani wanasema kwa Kiingereza kwamba we tend to be very reactive and not proactive. Tunakuwa watu wa matukio na sio watu wa kupanga matukio. Bwana asifiwe. Yako matukio inatakiwa tuyapange katika maisha. Yako matukio kweli yanakuja yanatukuta, lakini at least yatukute tumejipanga. Hata yakijitokeza yatukute tumejipanga. Hiyo ndio tunasema kuwa proactive. Kuwa reactive ni kusubiri yanapokuja na wewe umo. Mimi naonaga huko mitaani kuna watu wanacheza ngoma fulani, utasikia inapiga tu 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 tu, hata hapa wanapitaga hapo. Wakipita wanapiga tu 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 tu, unakuta watu wanatoka ndani wanafuata. Unaona wakina mama wanaruka wanaingia pale katikati wanacheza, naye ameunga hata bila kuaga, anaenda naye mpaka huko litakakoishia huko. Usiishi maisha yako kwa namna hiyo, uishi maisha ambayo yana mpango. Nisindikize mahali fulani shoga, we umo tu hata bila kupanga. We una muda gani huo? Ngoja nikwambie, jambo kubwa kwa maisha yako ni muda. Na muda wako ukipita, umepita. Kwa hiyo ni vizuri sana, kwa sababu tunajua Mungu ametuumba kwa makusudi, muda wetu tuutumie vizuri. Lazima tufanye mambo katika mipangilio. Musa mtu wa Mungu anafanya reflection, anafanya tafakari ya maisha hapa duniani aliyokuwa ameyaishi na uzoefu wake na wanadamu wengine na matukio yaliyotokea. Ndipo anaandika Zaburi ya 90. Na anagundua ya kwamba maisha ni mafupi sana. Lakini yeye wakati huu alikuwa ana miaka yapata 120, amekufa na miaka 120, na Biblia inasema alikufa akiwa na nguvu. Sasa katika miaka hii 120 ilikuwa Mungu aliigawa maisha yake, aliyagawa. Hakupanga yeye, lakini Mungu aliyapanga maisha yake. Na ilipokuja kujitokeza hivyo, alikuwa makini sana katika kila hatua ya maisha. Each phase of life Mungu aliyaweka katika mafungu matatu maisha yake. Miaka 120 gawa kwa tatu, akayapanga yakawa maisha ya miaka 40, 40, 40. Maisha ya miaka ya mwanzo, miaka ile 40 ya mwanzo, Musa aliishi kwa Farao. Mnajua alipozaliwa, alizaliwa kipindi ambapo Waisraeli wanauawa watoto wa kiume. Kwa hiyo Mungu kwa namna moja au nyingine akawezesha Musa kwenda kuishi katika nyumba ya Farao. Akaishi kama mtoto wa mfalme. Akapokelewa kama mtoto wa mfalme. Kwa hiyo akalelewa kama mfalme katika nyumba ya Farao. Akapata upendeleo wa kutosha na haki za kutosha kama mtoto wa Farao. Kwa miaka 40 alisoma elimu ya kiwango cha juu, ndivyo tunasoma katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume. Akasoma mpaka kiwango cha hali ya juu sana kama watoto wa kifarao. Akawa na elimu ya hali ya juu ya ufahamu na utamaduni wa Misri kwa wakati ule, ile miaka 40. Kwamba anaweza, kama hawa watoto wa Farao hawawezi kushika ufarao, yeye anaweza kushika kuwa Farao. Aliishi kipindi wakati Misri imeshagaendelea sana. Maana Misri wakati ule, miaka ile wanakadiria kwamba miaka ile ya 3000 na kitu kabla ya Yesu, haya mapiramidi ya Misri ambayo ni maajabu ya dunia yalikuwa tayari yametengenezwa au yanatengenezwa kipindi hicho, miaka 3000 na kitu kabla ya Kristo. Wakati Musa amekuja mwaka 1300 na kitu hivi, yani karne ya 14 kabla ya Kristo. Kwa hiyo mapiramidi yalikuwepo hapo.
Ustaarabu na maendeleo na uwezo wa akili nyingi wa Kimisri ulikuwepo. Kwa hiyo Musa aliishi kipindi hicho, maana yake alipata elimu tosha, elimu kubwa, sio elimu ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi kama hiki ungemuita labda profesa. Kwa hiyo Musa alikuwa na kiwango cha hali ya juu ya elimu, lakini Musa alijitambua ya kwamba yeye ni Mwebrania, na Waebrania walikuwa katika mateso. Akajaribu sasa kwenda kuwaokoa, akatoka nje akamkuta Misri anamtesa Mwebrania. Alimkamata Misri kitaaluma. Alimkamata kitaaluma, alimshika tu, akamkwida, akammaliza, akamshusha pole pole kwenye mchanga, akamfunika, alafu akaondoka. Hata hakuna mtu alijua. Kumbe kuna watu tu wameona, wale waliokuwa wanataka kuonewa, aliokuwa anaonewa wameona. Alikuwa amepata mafunzo ya kijeshi, maana wakati ule mfalme lazima uwe sio tu unatuma majeshi, wewe mwenyewe ndio unakwenda mstari wa mbele. Bwana asifiwe. Mnakumbuka hata pale wa Misri walipowakimbiza Waisraeli wakati wanavuka baharini, Farao na majeshi yake na mafarasi yake wote walipelekwa. Kwa hiyo lazima uwe mfalme wao, lazima ujue mbinu na uwezo wa kijeshi. Musa alikuwa hivyo. Musa alikuwa na elimu kubwa. Lakini tukio la kumuua Misri likawa ni tukio la kumhamisha kutoka ikulu na kwenda jangwani. Akakimbia, maana angeuawa. Akimbia aende wapi? Lakini kwa sababu ya elimu na ufahamu aliokuwa nao, alitembea mwendo mrefu sana, akijua kuna nchi nyingine wanaishi watu. Akaenda Midian, akakaa na Wamidiani, akapokelewa na kuishi na kuhani Yethro. Lakini aliingiaje mpaka apokelewe kwa mkuu wa nchi yule? Huyu Yethro alifanya tukio. Bwana asifiwe. Wakati anaenda akafika kwenye kisima, eneo wanakochunga mifugo, akakuta wale wanaochunga ile mifugo, akakuta mabinti za yule Yethro ambaye ndiye kuhani mkuu wa nchi ile ya Midiani, wamesukumiwa pembeni na haya machungaji mengine mwanaume yamwambia kaa huko tunyweshe kwanza sisi. Kwa hiyo na ndio ilikuwa tabia yao, wasichana wale wakitaka kunywesha, maana yule mzee alikuwa na watoto wa kike tu. Sasa ukiwa na watoto wa kike ujilaumu, mpe Bwana makofi. Hata watoto wa kike ni watu wanaweza kukusaidia. Hasa hawa ndio walikuwa wanaenda kuchunga. Basi wakifika kule wanaonewa onewa na haya mavijana, subiri nitunyweshe sisi, kaa huko pembeni. Yaani wanawazalilisha. Hata leo watu wengi wanawazalilisha sana wanawake eti kwa sababu ni wanawake. Jamani, msifanye hivyo. Mpe Bwana makofi kwa sababu hamtafanya hivyo. Basi yeye alipofika akaona injustice, akaona uonevu, kwa sababu ni mtu wa Mungu. Akasimama, wala hawajui hawa watu, hajui hawa wasichana kina nani na hawa vijana, anajua hawa ni wachungaji, lakini akaona hawa wachungaji hawatendei haki wenzao. Kwa hiyo akafika pale akamwambia, waacheni hawa wadada wanyweshe kondoo zao, kwa nini mnaona nini? Wakasema tutakupiga. Akaingia kwenye elimu yake ya jeshi, aliwakwida wote wakasambaa, wakasema huyu mtu gani huyu? Mtu huyu akachakaza wachungaji wote pale, wakakaa kando. Kwa hiyo akamwambia wasichana, hebu leta hapa. Akachukua akawanyweshea, akamwambia haya nendeni. Wakaenda. Na yeye akakaa pale pembeni, akawaangalia, hawakufanya kitu. Jamaa hili tu, hili ni komando. Hawa wachungaji hawakufanya kitu. Basi hawa mabinti wakafika nyumbani, baba yao akawashangaa, mbona mmerudi mapema leo? Leo hawajawasumbua yale majamaa hayakuwepo. Yalikuwepo. Sasa kuna mtu alikuja pale wa ajabu, akatuokoa, akatutetea, akayasukumiza huko na akatunyweshea kondoo zetu. Sasa mmemwacha wapi? Huyu mtu ni wa kuachwa huyu? Mkimbilieni mumlete. Wakamkimbilia wakampeleka. Wema unalipa, mpe Bwana makofi. Tenda wema, wema wako unalipa, iko siku, iko saa. Si ndio?
Wakamuita, wakamfikisha kwa Yethro, akatoa story zake, mimi bwana hivi na hivi, akaa na sisi hapa, na mwanamke akapewa. Ukitenda mema utapata mke mwema, maana mke mwema hupewa na Bwana. Nani angependa mtoto wake aolewe na jamaa jamaa tu la hivi hivi tu lilegevu legevu tu alijitambue? Nani? Hapa naona mchungaji ana mtoto wa kike, nadhani na wewe unao, na nani na wewe una wa kiume. Kama uwatengenezi vizuri, mchungaji hakupi watoto wake. Kwa hiyo akapewa, akaambiwa sasa mimi nikupe kazi. Wewe sasa hawa wasichana watakaa nyumbani, chukua mmoja wewe mke wako, wewe utachunga huko. Sasa kuchunga nitachunga. Profesa anaenda kuchunga mifugo. Mpe Bwana makofi. Kwa mazingira yale hakuna kazi nyingine ya kiprofesa, kazi iliyopo ni kuchunga, anachunga. Na ndio maana mtu wa Mungu, chapa kazi. Kama hujapata kiprofesheni yako, fanya ile inayopatikana uzalishe. Maana bila kuzalisha, Biblia imesema usile. Wewe umekaa tu mpaka utakapopata kazi ya profession yako. Pengine nafasi hazipo za profession yako. Unakosea, fanya kinachopatikana. Musa kutoka level hiyo ya juu akashuka na kuanza kufanya kazi inayoonekana kama ya wapi? Ya chini. Lakini ndani yake ukiangalia yumo Mungu akiongoza hatua za miguu yake. Na akapewa kazi ya kufanya, naweza mimi nikaita internship. Kama internship, yani kufanya mazoezi ya kazi. Akafanya miaka tena mingine 40. Umeona, 40 ya elimu kubwa, 40 ya kuchunga mifugo. Hii unadhani kitu rahisi? Jamani, unaiona hii shughuli? Sio kitu rahisi. Watu wengine akimaliza chuo tu mwaka mmoja hajapata kazi, amekata na tamaa, amefikiri Mungu hayupo. Shauri yako. Sisi Mungu yupo. Mimi na Musa, Mungu yupo. Nimesoma kabisa na digrii mbili, kazi yenyewe hazipati. Kazi zipo tu, we fanya inayoweza kupatikana, iingize hela ule. Kama una familia uwatunze. Mungu anakupeleka hatua kwa hatua. Musa akashuka akafanya kazi miaka 40 ya kuchunga mifugo, lakini kumbe Mungu anamuandaa katika kumfunza unyenyekevu. Maana sasa wewe uliyekuwa mtu mkubwa mwenye uwezo ule mkubwa, unachunga mifugo, tumbuzi, tukondoo. Miaka 40 sio mchezo. Hapa tukimsimamisha mtu mwenye umri wa miaka 40 mtashangaa ni mtu mkubwa kweli. Kama ni mama unamwambia mama habari za nyumbani, husemi dada, unasema mama habari za nyumbani. Miaka 40 ni mtu mzima hapa. Sasa wewe unapigaga hiyo tu. Kuchwa kucha, kucha kuchwa, wewe na be. Na hapo alikuwa na moyo wa kumtumikia Mungu, moyo wa kuwaokoa Waisraeli wanaoteswa na kuhangaika Misri. Sasa yuko mbali na watu wake, tena akifanya kazi ya chini. Akifikisha miaka 40 tena, yani jumla miaka 80, Mungu akambadilisha kazi. Akiwa huko huko, Mungu akakutana naye kwenye kichaka kinawaka hakikati, akampa jukumu la kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Katika kukutana naye sasa, kipindi hiki kikawa kipindi cha tofauti, kikawa kipindi cha nguvu na uwezo, ishara na miujiza. Umeona? Kikawa kipindi cha nguvu, the period of power, encountering the presence of God, kukutana na Mungu katika uwezo na nguvu zake. Musa anashangaa, haya maono gani? Majani hayaishi, yanawaka tu. Sikiliza, Mungu anapokutengeneza kwa ajili ya kazi yake, anakushusha, anakuchakata. Na mchakato wa Mungu ni mchakato halisi. Aidha uusubiri ule mchakato au ukimbie mchakato.
Umenisikia? Aidha ukubali na usubiri mchakato wa Mungu au ukimbie mchakato wa Mungu, na hivyo hautakuja uvipokee vile ambavyo Mungu amekusudia. Ndipo saa ya Mungu ikafika. Musa kaingizwa katika uwepo wa Mungu. Kijiti hakiishi, kinawaka moto, anasogea na anasikia sauti, kijiti kinaanza kuzungumza. Na Mungu tangu pale akaanza kuzungumza na Musa. Hapo nyuma alikuwa intellectual, alikuwa very intellectual, alikuwa mtu mwenye akili nyingi. Hapo nyuma alikuwa mtu mwenye nguvu, very military, mtu wa kijeshi, manguvu na mapawa hayo, lakini hakuwa amepata nguvu za kimungu ili afanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Miaka 40 iliyofuata ilikuwa ya nguvu za Mungu, ishara na miujiza. Akizungumza na Mungu katika matukio, Bwana kuna hili nifanyeje? Mungu anazungumza naye. Mungu akamtumia kufanya ishara na miujiza, kuwapeleka wana wa Israeli, kuwatoa utumwani na kuwavusha katika bahari ya Shamu kwa ishara ya miujiza na maajabu, na kuwapeleka mpaka mpakani. Lakini mpakani wale wana wa Israeli wakaasi. Wakaasi kwa sababu kule wanakopelekwa kuna majitu. Wakasema bora kufa jangwani kuliko kwenda kwenye kukutana na hayo majitu. Wamesahau nguvu za Mungu, wamesahau uwezo wa Mungu. Lakini Mungu akamwambia Musa, hawa watu wametaka kufa, basi hii miaka 40 watakaa jangwani. Nguvu zangu zitakuwa na wewe, utawaongoza, lakini katika kuwaongoza utawaongoza ili wafe kwanza, waishe. Wote wenye umri wa miaka zaidi ya 20 watakufa, ukiwemo na wewe, hamtaingia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo wote wale wakafa. Na ndio maana unamuona analia mahali fulani, anasema miaka yetu imetoweshwa kama kete kwa hasira yako. E Mungu tukumbuke, uturehemu. Analia, anaona. Maana kila siku anaona watu wanadondoka, wale marafiki zake wenye umri wake waliokuwa wanamkaribia, waliokuwa kidogo wamemzidi, wote mmoja mmoja anakufa. Kila siku, kila nani ni wanaisha, wakaisha, wakaisha, wakaisha. Yale mamia, yale maelfu yote unayoyasoma walikuwa wametoka Misri, wakaisha, wakabaki wale waliokuwa watoto wa miaka 20. Na Musa akafanya kazi yake, lakini akiona mambo ya huzuni sana katika moyo wake, ndipo analia, anasema, E Bwana, imarisha kazi za mikono yetu zikae, sio tutembee tembee jangwani kama hatuna mwelekeo. E Mungu tukumbuke, hayo mema uliotuahidia tuyaone basi sisi na watoto wetu. E Mungu. Anamkumbusha Mungu, analia katika ile Zaburi na anasema siku zetu zimetoweshwa kwa kasi, zinakwenda kwa haraka. Miaka mingi sasa ukiishi unaishi 70, lakini ukiwa na nguvu labda ndio una 80. Amewaona wale wenzake wote aliokuwa nao akiwaongoza, wengi wao katika kipindi kile cha miaka 40 walikuwa hawavuki miaka 70, wakijikaza kaza, wakijikaza kaza 80, wakaisha kile kizazi chote. Musa aliona matukio ambayo yamemfanya atafakari. Ndiye anasema, E Mungu, utupe muda wa kuhesabu siku zetu ili tupate kujipatia moyo wa hekima, tuweze kujua sisi tunaishi hapa duniani kwa muda mfupi sana. Sasa nataka tuangalie masomo yetu mawili tu kwa haraka haraka kutoka katika Zaburi hii ya 90. Somo la kwanza, maisha yetu ni mafupi tena sana. Maisha yetu ni mafupi. Tutasoma kwa haraka haraka hizo Zaburi. Tusome Zaburi ya maisha yetu ni mafupi. Tusome Zaburi ya 90 mstari wa 4 hadi wa 6. Mstari wa 4 hadi wa 6. Zaburi ya 90 mstari wa 4 hadi wa 6.
Neno la Mungu linasema, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Tusome mstari wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Wewe anasema maisha yetu mafupi sana, yamefinyiliwa kama vile asubuhi na jioni. Asubuhi majani yanamea, yanachanua, yanaonekana vizuri, jioni yakipigwa jua yananyauka. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Maisha yetu yamekuwa mafupi sana, lakini mara nyingi tumeshindwa kuelewa ufupi wa maisha haya. Vijana wengi ambao mko hapa, labda uko chini ya miaka 40, hujaanza kuelewa sana dunia hii. Unafikiria wewe unaangalia li dunia, unaliona lote la kwako. Wewe unaona una siku nyingi kama nilivyotangulia kusema. Hawaelewi kwamba maisha ni mafupi. Lakini watu ambao wameshafikisha miaka 50 wameshaanza kushikwa na uoga. Kwanza wanaanza kuambiwa hivi karibuni utastaafu. Alafu anakumbuka hata kanyumba ka kawaida tu hajajenga. Nikistaafu sasa mwisho wa mwezi nilikuwa nitafanya nini? Biashara, hata biashara sizijui. Wanaanza, hiyo inaanza kuwashtua wakifikisha miaka 50 watu wengi. Lakini wale ambao wako miaka 25, 30, 35, labda 40 pengine, bado wanafikiria tu, bado nipo. Umeona? Lakini maisha ni mafupi sana. Ni sawasawa na maisha ambayo ni sawasawa na majani na maua. Maua unakuta asubuhi yameng'ara namna hii, rangi nzuri nyekundu, blue nini. Unataka upige nayo picha, yakipigwa jua, jioni ukirudi yale maua unakuta yako chini yamedondoka dondoka. Unatamani yabaki pale alafu wasiyasafishe kwamba ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ni mafupi sana. Ametupa mfano huo kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari 23 na 25. Hebu tusikilize amesema nini. Petro wa kwanza 1:23 hadi 25. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumuo hata milele. Maana mwili wote, yani mwili wako, mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la wapi? La majani. Majani hukauka na ua lake hufanya nini? Huanguka. Bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Mpe Bwana makofi, liko neno jema, neno la Injili ya Yesu Kristo. Aliyempokea mwana yuna uzima, tena uzima wa nini? Wa milele. Ndivyo neno la Mungu linatuambia. Ukiwa naye mwana umepita kutoka mautini na kwenda wapi? Uzimani. Wajapokufa wangali wako hai. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Sasa maisha haya kwa kawaida ya mwili huu ni kama majani na maua, vinanyauka na kutoweka mara moja. Lakini katika Zaburi tumesema kwamba mahangaiko ni mengi sana, tunatumia nguvu nyingi kwa ajili ya maisha haya bila kuangalia, kuyaangalia katika mtazamo au muktadha. Hilo nimelipata hilo neno hivi karibuni, muktadha. Bila kutumia muktadha wa neno la Mungu. Mtazamo wa neno la Mungu ni kwamba kila unachofanya ukifanye kwa mtazamo wa kwamba Mungu ni Mungu wako na anaendesha maisha yako. Kila unalolifanya unalifanya kwa kuzingatia mahusiano yako na nani? Na Mungu. Kwa sababu maisha yako saa yoyote yanakoma. Yesu akashinda mauti ili sisi tukimpokea tunakuwa na uzima wa milele usioisha. Hallelujah. Ameshinda mauti Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa na Yesu una uzima wa milele.
Maisha yetu ni mafupi sana. Soma Biblia nzima. Mhubiri mmoja hapa alihubiri kina Adamu walipiga mpaka 900 na kitu, miaka ikaendelea kuwa inashuka 900, 800, 700 na kadhalika, mpaka kufika kipindi cha Nuhu ikashuka ikawa 120. Kuanzia hapo ikashuka shuka ikashuka shuka shuka. Sasa hivi kuna maeneo mengine kwa mazingira ile wanaita life span ya watu imeshuka. Watu wanaishi maisha mafupi sana, magonjwa yamekuwa mengi, miingiliano, shughuli. Kwa hiyo maisha wengi yanakatishwa yakiwa mafupi sana. Lakini kwa ujumla Yesu ameshinda. Tunalo tumaini. Tuishi maisha yetu kwa hekima. ISHI kwa hekima ndio somo letu. Kwa hiyo somo la pili ndio hilo hilo nililolitumia kama ujumbe. Ishi kwa hekima. Spend your days wisely. Ishi kwa hekima. Zaburi 90:12 ndivyo amesema. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa nini? Wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu. Tunahitaji msaada wa Mungu kupata huu uelewa, divine awareness, uwezo wa kuhesabu siku zetu, uwezo wa kuzijua kwamba siku zetu chache. Na hivyo kila siku unapoamka kwanza unatoa shukrani. Yesu, asante umeniamsha. Unaamka unajitest, uko sawa? Yesu, asante umeniamsha. Mpe Bwana makofi, leo umeamka salama. Kwa hiyo unapoamka jambo la kwanza mshukuru Mungu. Halafu unapomaliza kumshukuru Mungu, muombe neema yake ikuwezeshe kuendelea mbele katika siku iliyo mbele yako. Jiombee, waombee watoto wako, ombea mke wako, mume wako, watu wa nyumbani mwako, waombee watu wa kazini kwako, waombee watu wako. Omba kwa kadri Mungu atakavyokuwezesha. Bwana utusaidie tuweze kuzihesabu siku zetu. Tukijua kwamba siku zetu ni chache, anasema tutajipatia moyo wa nini? Wa hekima. Tukifikiri tuna masiku mengi ya milele na milele hapa duniani, unajitwangia tu. Unajiishia tu vovote unavyoona wewe. Hebu tuangalie tunapata wapi hekima. Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Umeona, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha hekima. Unataka hekima, mche Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Nataka tuchanganue vizuri hapo. Umeona, mwanzoni unapomcha Bwana unapata maarifa, alafu maarifa ndio yanakupeleka uwe na hekima. Tafsiri za Kiingereza anasema the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise what? Despise wisdom and discipline. Kwa hiyo knowledge au maarifa ni ujuzi, uzoefu, mambo mengi, ufahamu. Lakini ufahamu tu hautoshi. Ufahamu tu hautoshi. Ufahamu unatufaa tunapoutumia. Ufahamu ule ukitusaidia kufanya maamuzi vizuri, ndio inaitwa nini? Hekima. So tafsiri ya neno hekima ni matumizi mazuri ya ufahamu tulio nao. Umenisikia hapo? Hekima ni matumizi mazuri ya ufahamu tulio nao. Ufahamu tulio nao unatusaidia tuamue twende wapi, tusiende wapi. Ufahamu tulio nao tukiutumia vizuri, tutaamua tufanye lipi, tusifanye lipi, tuseme lipi, tusiseme lipi, lini. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa nini? Hekima. Unajua maneno ya kusema na watu gani. Unajua mengi hapa, lakini haya nitayasema na kina fulani. Hiyo ndio hekima. Kwa hiyo unahitaji kumjua Mungu sana, Kujua mambo ya Mungu mengi sana kwa njia ya kujisomea neno la Mungu na kusikiliza mahubiri ya neno la Mungu kutoka kwa watu wanaomjua Mungu. Ujaze ufahamu wako na mambo ya Mungu mengi, na ukiwa nayo hayo mengi utaweza kufanya maamuzi yenye busara, yenye hekima. Anasemaje Daudi? Moyoni mwangu nimelificha neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Jinsi gani kijana ampendeze Mungu, atengeneze njia yake kwa kutii na kulifuata neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umelijaza neno la Mungu ndani yako, linakuwa linatoka tu wakati linapohitajika. Linatoka tu, unatoa tu wakati linapohitajika. Lakini kwa sababu ya kukosa neno la Mungu, watu wa Mungu wengi wamekuwa wakifanya mabranda branda ya ajabu kabisa, kwa sababu ile asili, source, mahali pa hekima hatujaenda pale. Kama unataka hekima ya Mungu, nenda kachote kwake. Unataka kuishi vizuri duniani, kachote hekima ya Mungu. Hekima ya dunia hii haitoshi. Elimu ya dunia hii haitoshi. Elimu ya Mungu inatakiwa ingie kati, ikujaze hekima na ufahamu wa kimungu, na ndipo mambo yote unayoyafahamu yanaanza kuwa na maana katika maisha yako. Mfalsafa mmoja anajulikana, anaitwa Agustino, alisema ukweli wote ni wa Mungu, all truth belongs to God. Kwa hiyo hata wale ambao hawajaokoka wakisema jambo la ukweli ni ukweli tu, kwa sababu ukweli huwaga uko pale pale. Ukweli ni wa Mungu. Kwa hiyo ujipatie ukweli kwa ukweli unaojulikana na watu wote, general revelation. Mashuleni soma science, soma historia, soma nini, sawa, lakini neno la Mungu ni asili ya hekima ya kipekee sana. Utapata maarifa ya ajabu. Jipatie neno la Mungu nafasi kwa maisha yako. Utakuwa mtu mwenye hekima katika maamuzi yako, matendo yako na maisha yako ya kila siku. Siku hizi Wakristo wanachukuliwa na kudanganywa tu kwa namna yote ile, kwa sababu hawana maarifa. Biblia imesema mahali fulani, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio kukosa hekima, kwa kukosa maarifa. Yaani hawana uelewa wa kutosha wa mambo ya Mungu. Uelewa, knowledge. Na hivyo wakikosa maarifa wanakosa hekima katika mambo yao. Wametokea watu wanaitwa manabii fulani hivi ambao wanajiamini sana kwamba wana ukweli wote. Wao wanaona mambo ya Mungu. Sasa wanaanza kuwadanganya. Fulani anakuloga, fulani anakuloga. Unaenda kazini unaambiwa bosi wako anakuloga. Yeye ndiye amekukalia. Utajiri wote alionao ni kwa sababu amekukalia wewe. Kwa hiyo wewe mpaka utoke kwa bosi hapo ndio na wewe mambo yako yatatoka. Unajikuta unaacha kazi, unaanza kuhangaika, maisha yanakuchachia kwa ujinga, kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Biblia inasema utakapokanyaga nimekupa. Ukifika, Mungu amefika pale na wewe. Pepo gani ataniloga mimi? Si mapepo yanasikia, hayawezi kuniloga. Maana ukiokoka hulogeki. Au Biblia inasemaje jamani? Au ni mimi tu ambaye ninaelewa haya mambo? Maana inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Au sasa washirika mnakimbia kimbia na manabii wenu hao wanawadanganya. Unalogwa na bosi wako, unalogwa na mama yako, unachukiana na mama yako eti anakuloga wewe. Atakuloga wapi? Akukuloga wakati ukiwa tumboni ilikuwa rahisi tu kukuloga, anakunywa dawa tu kidogo anakutupa huko. Leo uko mtu mzima hapa, mama yako ndo anakuloga.
Mhudumie mama yako. Biblia inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Na nyie wazazi, unakuta mzazi na akili timamu na umvi kichwani, watoto wangu wananiroga, nabii amesema. We vipi? Umekosa akili. Jifunze neno la Mungu upate maarifa, na yatakusaidia kuwa na hekima. Useme nini, uamini nini, usiamini nini. Useme nini, uamini nini, ufanye nini, usifanye nini. Kwa sababu maneno ya Mungu yamejaa ndani yako. Na Paulo kwa ujasiri anasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Eti Yesu ndani yako alafu unarogwa rogwa ovyo ovyo tu. Haya, nyewe rogweni, mimi hapana. Mtatembea kwa manabii mpaka viatu vitaisha. Kaa kwa Yesu. Pokea Yesu katika maisha yako. Akulinde, akuhifadhi. Watu wanahama nyumba kwa nyumba. Kuna jamaa mmoja aliimba zamani, miaka ile moto moto wa Kipentekoste upo. Kuna jamaa mmoja sikumbuki jina lake limekimbia, lakini aliimba, wasema, akaimba akasema, ndege kulia mtini sio cha ajabu, lakini wewe wakimbia eti nimerogwa. Mnajua mabundi, mtu akiona bundi ni mchawi. Kwani bundi si ni ndege jamani? Naye kaumbiwa sura alionayo, eti kisa kabundi kanakaga hivi, kamejikunyata macho makubwa, tayari mchawi. Na kule kijijini kwetu wazee wote wenye macho mekundu namna hii wachawi. Nyie acheni ujinga. Neno la Mungu litakufanya uishi kwa hekima. Nyau akilia usiku, nyau nyau nyau, tayari wachawi walikuwepo wamecheza hapa. Nilikemea kweli, sinzia usingizi. We vipi? Lala. Acha nyau wapige, ndo usiku. Wakiwa usiku ni waoga sana, ndio shughuli yao, wanafanya shughuli zao usiku. Mabundi usiku, sio mchana. Mchana kuna ndege nyingine wanaofanya checheli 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 checheli, umeelewa? Lakini hawa ndugu zetu wanakuta watu wetu ambao wameshindwa kupokea maarifa ya Mungu, wamekuwa wavivu. Mungu katusaidia, kizazi kilichobarikiwa ni hiki. Tumepewa Biblia mkononi, saa yoyote ukitaka unafungua unasoma, alafu usomi neno la Mungu, hujui Mungu anasema nini wakati gani, hujui kweli, mpaka mtu akwambie leta shilingi kadhaa ili nikusemee maneno yako kuhusu maisha yako. Who said that? Nani alisema hiyo? Unataka maarifa? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na ukipokea maarifa, hekima inatiririka, inabubujika. Una majibu katika maisha yako. Eti unaenda kazini, ukifika pale kazini unavuta drawer yako, unakuta watu wameweka makaratasi, manini, manyoya nyoya ya kuku, manyoya ya mbwa. Eti unaogopa, unachanganyikiwa. Oh, manyoya, yachukue yale manyoya ukayachome moto, kwisha. Endelea na ofisi yako na shughuli zako katika jina la Yesu. Sio mpaka ulete mtumishi aje kuunganishe na madhabahu yake alafu ndio pale patakasike. Nani alisema? Lolote mfanyalo fanyeni katika jina la Bwana. Umepewa mamlaka. Bwana akakupa mamlaka. Mara tu unapompokea Yesu Kristo umekuwa mtu wa ajabu. Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, umekuwa kitu kipya, brand new katika ufalme wa Mungu. Na yeye anasema mimi na Baba tunakuja na kukaa ndani yako wewe, sio ndani ya mtumishi peke yake hapa. Mimi Bwana yuko hapa na wewe. Kila mtu hapa awe na Bwana in full. Sio wewe unaenda na nusu nusu, mimi eti ndio nimejaa wa Mungu, wewe huna. Hapana. Anapokuja anatufunika wote na nguvu na uwezo wake. Ni utayari. Akasema mwenye kiu na aje apate bure, au bure tu. Siku moja nilieleza hapa, hizo sadaka mnazotoa hizo zinaitwa sadaka. Hicho ni kipindi cha sadaka.
Katika hilo hilo kuhusu hekima na hiyo sosi ya hekima na maarifa, Mhubiri 7:12, kwa maana hekima ni ulinzi. Umesikia? Hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Watu wenye pesa wana ulinzi, au ule ulinzi wa kawaida tu, watu wenye pesa wako nao. Tena akitaka mabouncer atamlinda, akitaka security guard watakuwepo pale mlangoni, na akitaka na kagari kawa kanafuata nyuma kumlinda. Ana pesa. Pesa ni ulinzi. Atakula chochote, atakwenda popote, familia yake wanatembea kifua mbele, hela ipo. Sasa sikia hapa amesemaje? Hekima ni ulinzi kama vile fedha. Umeona, ukiwa na hekima ya Mungu una ulinzi tosha, usiogope, enda kifua mbele. Kama vile fedha ilivyo. Na ubora wa maarifa, hapo sasa huo mstari ndio utaufurahia. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Yaani ubora wa maarifa, kama wewe unatuambia una elimu, yani una maarifa. Wewe una elimu, una maarifa, wewe una elimu. Sasa ile elimu iboreshe maisha yako, ndio anavyosema. Mmenisikia? Yaani yale maarifa ulionayo, ukiwa na uwezo wa kuyatoa kwenye upeo wa uelewa tu ukayarudisha kwenye utekelezaji na utendaji, alafu ikaboresha maisha yako, kweli maarifa ulionayo ni bora. Mpe Bwana makofi. Ehe, ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Jijaze na maarifa ya kutosha ya Mungu na mengine yote yanayoweza kupatikana, kwa sababu ukweli wote ni wa Mungu. Jijaze na maarifa ya kutosha, yatakusaidia kufanya maamuzi wakati yanapohitajika. Kila wakati, kila mahali, it is unique. Ni pa kipekee. Kwa hiyo patahitaji kutumia ujuzi wa kipekee. Lakini yote katika yote, Mungu atawale. Faida za hekima kwa haraka haraka, Mithali 3:13 hadi 18. Heri mtu yule aonaye hekima. Umesikia? Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Tunaanza kutiririka hapo, tunaona sasa faida. Heri, una heri, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Umesikia? Biashara ya hekima, yani biashara inalipa kuliko kufanya biashara ya fedha. Biashara yake ni bora kuliko biashara ya nini? Ya fedha. Na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Mpe Bwana makofi. Faida ya hekima ni nyingi kuliko dhahabu safi. Kuna watu wanaweza kuwa na fedha lakini hawana nini? Hekima. Hekima inafanya biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani, yani hekima, kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani na hekima. Unatamani nini mchana wa leo? Hakuna kinacholingana na hekima ya Mungu. Ukipata hekima umepata vyote, kwa sababu ile hekima ndio itakuelekeza katika kuvipata vile vingine vyote unavyovitamani. Hekima ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Kwa hiyo hekima itakuongezea siku. Ana utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo kuume kuna maisha marefu, kushoto kuna utajiri ndani ya hekima. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Amen. Tumalizie mwisho wetu tunapata katika Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa 22 hadi 24. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Hicho ni kipindi cha Yesu.
Wayahudi wanamwambia, unatenda nini? Tuamini kwamba wewe ni Masihi? Umefanya nini sasa? Tunataka miujiza hapa sasa hivi. Alafu Wagiriki wao, kwa sababu walikuwa ni watu mafalsafa wakubwa, wanamwambia, mambo nayoongea tunaona hayaleti maana yoyote kwenye akili zetu. No sense in it. Wao ni wanafalsafa. Kwa hiyo anasema Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima. 23. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni nini? Ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Kristo ndiyo hekima na nguvu ya nani? Ya Mungu. Mpe Bwana makofi. Kwetu sisi tunahubiri hekima ya Mungu ipatikanayo kwa njia ya Yesu Kristo. Wayunani wanapotafuta elimu ya hali ya juu ambayo inaleta ufahamu, inagusa akili zao za hali ya juu, sisi tunasema hekima yetu inapatikana kwa Kristo. Wakati Wayahudi wanasema tupe ishara, sisi tunasema ishara na miujiza zipo katika jina la nani? La Yesu. Hatuhitaji ujanja janja. Saa inapofika Bwana anatenda ishara. Ukitembea na Mungu au ukitembea na Yesu, hivi vyote viko kwake. Nguvu, miujiza, ishara na maajabu, hekima ya Mungu ikiongoza hayo yote. Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hata mstari wa 6, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo mtu yeyote unahitaji hekima ya Mungu katika mazingira fulani, uombe kwa Bwana. Bwana atakupa hekima, atakuwezesha ufanye nini, nini kinafuata. Kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kuzungumza, kuna wakati wa kutulia, kuna wakati wa kusubiri, na kadhalika na kadhalika. Na hivi vitu vyote ni upaji wa Mungu. It is God's providence. God is able to provide. Mungu anaweza kutupatia vyote tunavyovihitaji katika mazingira yote katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Na Mungu atubariki tunapoishi maisha yetu. Ishi kwa hekima. Naomba tusimame tuombe. Tuombe kwa pamoja neema ya Bwana ili atusaidie tuweze kuishi kwa hekima maisha yetu yaliyo mbele zetu. Tunaweza tukamuinulia mikono yote, sema Bwana, nahitaji kujawa na hekima yako. Mwite Bwana akujaze hekima yako katika maisha yako yaliyobaki. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mkutano mzima wa leo. Asante kwamba umekuja kutupa hekima ya mbinguni ili tupate kuishi kama nuru na mianga katika uso wa dunia, kwa kuwa tumejawa na hekima ya Mungu. Katika jina la Yesu Bwana wa Mungu aliye hai, Bwana, achilia hekima yako, utuwezeshe kuhesabu na kuzijua siku zetu kwamba ni chache, lakini katika siku hizi ulizotupa na unazotupa tupate kuishi kwa hekima. Kila siku ni ya muhimu kwetu, kila saa ni ya muhimu kwetu, kila dakika ni ya muhimu kwetu, kila siku, kila saa, kila mwezi, kila mwaka ni wa muhimu kwetu, ili tupate kuishi kwa hekima na busara, na mwisho wa siku kila inapokuchwa tuweze kusema hapa Bwana ameniongoza. Na kama tukifanya katika ujinga, tukifanya katika upumbavu, utusamehe, ututakase, utusafishe katika jina la Yesu.
Bwana, mchana wa leo tunataka kuwa watu wenye hekima. Haijalishi jana tulifanya nini, lakini leo tunataka kuanza na wewe na kusema, Bwana, kwa maisha yangu sasa na yaliyo mbele zangu niishi kwa hekima. Tujaze hekima Mungu, tujaze hekima Mfalme, tujaze hekima Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai. Na kushukuru kwa kuwa unatenda na unaweza. Hebu Mungu, tunaomba kwa ajili pia ya mahitaji mbalimbali. Wakati mwingine tunakuwa na maswali tunajiuliza, hili nalo Bwana ni vipi? Lakini tunahitaji hekima yako katika hilo pia, na ndio maana kwa hekima hiyo tunaweza kukuomba msaada. Kuna mtu mwenye hitaji lolote? Maana Bwana mchana wa leo ametuambia yeye Yesu Kristo ndiyo nguvu ya Mungu na ndiyo hekima ya Mungu. Kwa hiyo katika nguvu zake hutenda maajabu, hutenda ishara na miujiza na kuingia kati katika mazingira yetu. Yuko mtu ana jambo, inua juu sana mkono wako mmoja. Inua mkono wako juu mmoja tu, na Bwana akuguse, Bwana akutane na wewe. Bwana Yesu, achilia uwezo na nguvu katika maisha ya watu hawa ambao wameinua mikono yao. Wanayo mahitaji mbalimbali, wewe unayajua sana, kwa kuwa hekima yako ya utambuzi ni kubwa. Mamlaka yako iko juu ya mahitaji yao. Mamlaka yako iko juu sana ya matatizo wanayoyaona matatizo. Unaweza kusema neno moja na neno hilo likabadilisha historia nzima. Haleluya! Historia ya maisha ya watu hawa, historia ya mama huyu, historia ya baba huyu, changamoto za baba huyu, changamoto za mama huyu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakuamini na kutumaini ya kwamba umekuwa kimbilio letu vizazi na vizazi, umekuwa kao letu kama mtumishi wako Musa anavyosema, vizazi na vizazi. Haukuwaangusha watu wako wote waliokukimbilia, uliwapa hifadhi. Wape hifadhi watu hawa katika shida zao, katika tabu zao, katika mahitaji yao. Uwajibu katika uwezo na nguvu iliyo katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mtenda miujiza, nasi tunapokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wa Mungu tuseme amen kwa shangwe na furaha, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya. Uwezo wake hauna mwisho, ni wa milele na milele na milele. Amen.